Sema nimeumia sana. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe sijawahi kutegemea kama katika maisha yangu nitakuja kuchoma visu vile. Katika maisha yangu nilikuwa najua ipo siku nitakufa, lakini si kuchoma visu vile mbele za watu zaidi ya 40. Nilikuwa natoka ofisini Tabata,
Mm.
nafungaga ofisi saa 4, saa 4:30 kulingana na wateja wangu ambapo wanapokuja.
Ndio.
Nimefunga saa 4 siku ile. Sasa nikaa barabarani nikasubiri usafiri, nikaona magari yanachelewa, nilikuwa nawahi nyumbani, nilikuwa naenda kumeza matonsis, kumeza dawa ya matonsis. Nisubiri barabarani nikaona gari zimechelewa, nikapanda bajaji.
Bajaji.
Bajaji nikamuuliza wapi, akaniambia naenda mpaka Lelini, ila mimi naenda Buguruni. Nikamwambia basi twende ukaniache Tabata Lelini kwa sababu najua ni karibuni nikipanda gari ya kuja huko.
Ndio.
Kufika mazingira kuna sehemu inaitwa Tabata Barakuda.
Ndio.
Akaniambia kwa sababu abiria mwenyewe uko mmoja, twende ndio nikushushe hapa Buguruni Sheli upate magari ya kwenda Ubungo.
Ndio.
Nikakubali kwa sababu kaniambia mbona magari ambayo unapanda Tabata Reli yanatoka Buguruni. Nikakubali. Wakati tumeenda mpaka Buguruni Sheli pale, tukatoka na hii barabara kwa Mnyamani, ananishusha nikamlipa hela yake na panda pale juu nikachukua magari ya kuja Ubungo.
Mm.
Wakati napandisha naangalia kulia kwangu hapa kuna ni mapema mno, ilikuwa saa 4 inaenda na dakika kama 30 hivi.
Mm.
Ni mapema mno. Nikaona kuna wauza kuku wako wengi, nikaona ngoja ninunue kuku watasaidia usiku wote nyumbani, wakihitaji chakula wanakula.
Ndio.
Tena wako wafanya biashara wengi tu wananiita, kila mtu anaita njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo. Nikaangalia mahali kuna kuku wazuri, nikasimama pale.
Ukiwa kwenye bajaji.
Kwenye bajaji nimeshashuka, nimeshampatia hela yake. Wakati nakuja kupanda magari ya Ubungo, ni karibu kabisa na kituoni, yani nimeshafika barabarani.
Okay. Ndio.
Naangalia tu kulia huko, kaona ngoja nichukue kuku hapa. Ni pale pale kabisa Buguruni, yani Buguruni Sheli pale kituoni.
Ndio.
Wakati natoa pesa nampa muuza kuku, mkono wa kushoto huko nikatoa 32,000, nikampa muuza kuku 11,000, nikabakisha 21,000. Huku pesa ilikuwa kwenye wallet sikuigusa.
Ndio.
Nilikuwa nimesimama muda huo, akatokea mtu akasimama kwenye bega la kulia. Ananiambia, bro, mimi nina shida. Nikamwambia bro, ongea shida yako kabla sijatoka hapa. Maana nikitoka hapa sina mtu wa kumsikiliza, maana Buguruni sina ninayemjua, alafu waga sina kawaida kuja Buguruni.
Mm. Ndio.
Basi hajajibu kitu. Kimya. Nikaangalia wale wauza kuku, nikajua labda kuna ishara watanipa kuhusu ule mtu. Hamna ishara yote ambayo alitoa, akawa anaendelea tu na kazi zao.
Ndio.
Basi nikajua yule huenda tu ataomba tu hela pale, nimpatie hela labda hajakula.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nilichokipata, nikasikia napigwa kisu cha mkono bega la kushoto huko.
Ah.
Cha haraka haraka nikapigwa kisu bega la kushoto, nikapigwa mgongoni, nikapigwa begani tena. Napiga kelele, jamani nisaidieni mwizi, kwa sababu nilishamjua yule atakuwa ni mwizi.
Atakuwa ni mwizi.
Nisaidieni mwizi. Akanipiga tumboni. Kunipiga tumboni tena anachoma afu anakata, yani anachoma afu anainua kisu. Akanipiga visu vya haraka haraka kama saba, napiga kelele nisaidieni mwizi. Yani yule mwizi ndo anaongea. Anasema hata kusaidia mtu hapa. Kiukweli sijaona mtu ambaye alishikwa na butwaa pale katika wale wote wauza kuku, na wako zaidi, yani wako zaidi ya 40.
Ndio. Kwenye hilo tukio
Na huku kushoto kwangu kuna wameza meza, kuna mama wauza vyakula, wako wengi tu. Lakini hamna hata mmoja ambaye alishikwa na butwaa, wote na wanaendelea na kazi zao. Nikaanguka pale, maskini ya Mungu yani. Afu wakati naanguka kuna vitu nilikuwa najiuliza, nini kwanza kimenileta huku? Alafu nani atatoa taarifa kama nyumbani kama mimi nimevamia hapa na mwizi, nimepigwa visu mbele ya watu na hakuna wanisaidia.
kama kuna tatizo
Akanivua mpaka t-shirt. Kwa sababu nilivyoanguka akachukua hela za mkono wa kushoto, akatoa wallet ilikuwa kama ina 300,000 tu, haikuwa hata na hela ambayo ya kutosha.
wa kushoto.
Akatoa wallet, humu mkononi nilivaa cheni, akakata hizi cheni mkononi, shingoni, mpaka mkono wote umechubuka.
Mm. Yeah.
Akakata cheni kwa sababu alikuwa anakata. Mpaka t-shirt niliyovaa pia akaivua. Wakati amevua t-shirt bado niko mzima naona, sema sina uwezo na pale sina wa kunisaidia.
Mm.
Ananivuta sasa mkono wangu wa kushoto ananivutia barabarani pale nikazimia.
Mm.
Sasa kuna watu pale walikuwa wanaona. Kuna dogo mmoja yeye tena anaendesha pikipiki.
Mm.
Kuna marafiki zangu wanamfahamu, akasema wewe bro, yani wakati anakufanyia kila kitu mimi naona na pale hakuna yoyote mtu ambaye alodiriki kukusaidia. Yule bwana alikuvuta barabarani, akanivutia barabarani wakati kishachukua kila kitu, alivuta barabarani ili nigongwe na gari.
Mhm.
Sasa kuna gari ya kwanza ambayo imekuja ilikuwa ya jamaa yangu mimi ambaye tumepanga Yaani yeye ana fame katika mimi ambako hapo nina biashara yangu katika ana fame na yeye akasema mimi sikujua kama ni wewe, lakini mimi nastukia Ahmad kuna mtu hapo kagaragara barabarani kabisa.
Katika ile eneo unafanya biashara.
Akapiga breki akanipita. Kuna mama mwingine akaja akasimama kabisa anapiga honi, yule bwana ambaye ni muuaji anaruhusu ile gari inigonge, lakini mama akanizunguka. Watu wanaona kila kitu lakini hamna mtu wa kunisaidia. Ehe. Kuna raia wakaa, huyu dogo ndo anasema kuna raia wakaa, kuna defender imepita ya gari ya polisi ya Buguruni.
Ni polisi ndio.
Wanaita ambao kuna maiti pale imelala, mara kwanza ikapita. Mara pili wakati huyo mtu kaja anambia mimi ni raia mwema nakuja kusaidia. Ishafika saa 5. Wakati yule bwana kanipeleka barabarani akaona sigongwe na gari, kwa sababu kaida yake akishamfanyia hivyo mtu anampeleka barabarani agongwe na gari, akishagongwa na gari yeye tayari ameshaondoa ushahidi hapo.
Usiku
Inajulikana mtu amegongwa na gari.
gari.
Akaona mimi gari zinanipisha katikati ya barabara amenivuta, maana ameshatolea ushahidi wauza kuku wale, ili siku nyingine hata mtu yote akija asijue. Kanileta barabarani. Kaona gari zinanipisha, akanisogeza pembeni, akanitoboa macho. Akawa bado hajaondoka kwa sababu watu wanamwangalia. Akawa bado hajaondoka mpaka kwa mara ya pili mtu alikuja kunisaidia, ambaye anakuja kukusaidia, taja namba zako, nikataja namba nawapigia. Mimi defender ndio imekuja kunichukua pale, na wakati defender ananichukua yule bwana yupo amesimama pembeni, watu wanamuona mpaka pale pale, ina maana maaskari wale wanamuona.
Pale pale.
Wamenipakia mimi kwenye ile defender, nikapelekwa polisi kwenda kutoa maelezo, nikaeleza kama nilivyoeleza hapa, akanipa PF3, nikapelekwa Muhimbili, nikapelekwa kwanza Amana. Baada ya kupelekwa Amana pale wakaja ndugu zangu, yaani nasikia tu kwa mbali niko kwenye ambulance kwa jinsi ambavyo nimeumia.
Ndio.
Nimeumia sana mheshimiwa, yaani nimeumia kupita maelezo. Maanake tumbo lenyewe hata kwanza nikuonyesha utasema ndugu wangu hata uliponaje ponaje. Mpaka sasa hivi unaongea. Yaani nimeumia vibaya mno mheshimiwa, vibaya mno nimeumia. Kitu ambacho mimi kingine kinanishangaza, ndugu zangu wakati wanaenda pale, wameenda polisi kutoa maelezo, mimi nimeumia vibaya mno mheshimiwa. Visu vyote amenikata visu. Yaani ni visu. Hata ukiangalia tena mgongoni huko ni visu ambavyo wamenichoma. Huko begani, hapa, yote ni visu hivi.
Hapo kwenye mkono.
Hivyo visu nimechoma mbele za watu. Huko begani. Na hivyo visu kama vya kukata, yani vya kuchoma vinaingia mpaka ndani.
Alafu anavuta.
Kama hivi vya tumboni,
Naona kama hivi anavuta.
Kama hivi vya tumboni mtu anachoma. Kuna kingine anachoma hapa pembeni kabisa.
Nimekiona hiki.
Anachoma anavuta. Hivyo vitu nimechoma mbele za watu, sio kwamba ni sehemu ambayo nilikuwa kichochoroni. Mbele za watu, na mimi mteja nimeenda kununua tu vitu pale. Basi akatoka askari Buguruni akaja kule Muhimbili. Nikampa maelezo vizuri. Akatoka na ndugu zangu akasema ngoja twende tukawakamate. Kufika pale
Askari huyo baada ya kupata maelezo wakati unatoka nani?
ni dada ni dada akasema twendeni tukamkamate. Akafika pale kituoni wenzake wakamrusharusha, akatoa mpelelezi mwingine. Bwana chukua mpelelezi huyu, huyo dada muache. Tena wanaambia ndugu zangu, huyo kama ni Brazameni huyo atakuwa amefumaniwa huyo. Wakati kumbe wao matatizo yote pale wanajua. Na huyo mtu pale mimi kwamba sio mimi ndo wa kwanza, alishaua. Basi niliumia sana bro, niliumia kupita maelezo. Sababu nina familia, na watoto, na mimi na wazazi kwa wananitegemea. Mpaka sasa hivi niko hivi, sijui nitasaidiwa na nani niweze kuona. Maana vidonda vingine vinapona pona, macho sijui nitasaidiwa wapi. Maana nikakaa hospitali, nikatoka kule hospitali nikaenda KCMC, nikaenda kwanza CCBRT.
Ndio.
Wakaniangalia tu macho akasema wewe macho hayo ameshakutoa. Sijaamini, nikaenda KCMC. Kwenda KCMC nikapata muda kidogo kuongea na daktari. Amenitoa nyuzi zilizokuwa kwenye macho humu, japokuwa kuna moja ameisahau, lakini alinipa huduma nzuri sana. Na akaniambia kwamba sisi bwana, kwa sasa hivi ingekuwa lile jicho ambayo labda amekupasua tu kwa muda huo huo, sisi tungeweza kulishona na kulihudumia, lakini amepasua na ameshasafishwa Muhimbili. Kwa hiyo sisi uwezo wa kukuwekea jicho lingine, uwezo wetu sisi ni mdogo, ila njia zako mishipa bado iko salama, lakini sisi kuwekea jicho ambalo hai ukaona hatuna.
Kwa salama.
Macho yetu tuliokuwa nao sisi ni ya bandia kabisa, ambaye ukitaka kulala usiku unatoa na mchana hafanyi kazi. Kaambia basi sawa, nimerudi mpaka hapa. Lakini nimerudi hapa mheshimiwa, kiukweli nilikuwa naomba sana nipate msaada.
Ndio.
Nipate msaada hata kama nina sehemu inawezekana nikatengeneza hata jicho moja mimi nikaona.
Basi mwenyewe naweza kufanya kazi, familia yangu ikaishi vizuri. Lakini kwa sasa hivi naumia sana mheshimiwa. Yaani kwa sababu mimi hapa kila nikiangalia kwangu mimi nahisi kama ni usiku tu wa manane yani.
Pamoja na kwamba mtuhumiwa ameshakamatwa na kesi iliyokuwepo ni mtu ambaye amefanya unyang'anyi kwa kutumia silaha, kwa sababu kwanza amekuibia, lakini pia katumia silaha kufanya hilo tukio. Maana yake alikuwa anafanya yote mawili, ya wizi wa mali na kuattempt kuua, na ndio maana imeingia kwenye armed robbery. Na hiyo ni kesi ambayo haina mzamana, na kwa mujibu wa sheria ni zaidi ya miaka 30. Sababu ukizaminiwa kuna mawili yanaweza kutokea. Moja, unaweza ukaja mtaani ukaja ukafanya tukio hilo hilo tena kwa mtu mwingine. Lakini na pili, wananchi wenye hasira kali wanaweza wakachukua hatua ya kukuua tu, na ndio maana hatutaki mzamana wowote ule kwa mujibu wa sheria. Na baada ya muda si mrefu, kwa sababu tayari kesi yake ilikuwa inabidi tena kuangalia na hali yako. Ingeweza kusema ameattempt murder, anataka kuua, lakini watu wakatengeneza vielezo vingi, lakini anaweza akajikuta anapata dhamana, kwa sababu kwa attempt murder unaweza kupewa dhamana, lakini ile ya kujipatia mali kwa kutumia silaha ile hutakiwi kupata, kwa sababu popote pale unaweza kusema ameattempt murder, akasema kwamba kwa bahati mbaya, yani hakukusudia, lakini imetokea. Lakini jambo ambalo hasa kwa wataalamu wa sheria ilionekana na kwa mazingira yako, na ndio maana tangu tarehe 5 mpaka tarehe 23 ndo amekuja kufikishwa mahakamani, lakini muda wote huo alikuwa yuko ndani kwa maelezo walionipa watu wa askari. Na nikauliza kwa nini hakamatwi? Kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba huyu mtu alikuwa akienda kumtafuta polisi baadaye kwenda kumkamata hawamkamati. Lakini maelezo aliyosema ni kwamba yeye anaonekana naye ana mtandao wake, hayuko peke yake. Maana kama ni mtu mwenye mtandao anaweza kujua pia lini anatafutwa na watu gani wanamtafuta, akatafuta na mbinu zake za kuweza kuji. Ukishaona mtu mwenye uwezo na ujasiri wa kuchukua kisu na kumchoma mtu na kutoa mpaka macho, usifikiri tu yuko peke yake peke yake, maana yake naye ana network yake ambayo tayari imeshaagiza watafutwe watu wote ambao wanahusiana naye, na tuangalie miaka 5 nyuma shughuli alizokuwa anazifanya na watu walikuwa wanafanya nao, ili inawezekana tukamkamata mmoja huyu kumweka ndani na kumfungulia kesi kwa mujibu wa taratibu zetu, lakini tukaacha wengine huku mtaani wakaendelea kuwasaka hata ndugu zetu, jamaa zetu, na mwisho wa siku tukawa na kundi kubwa linalohatarisha amani na usalama wa mkoa wetu. Kwa tayari wameshaanza hiyo kazi, na wao leo ndugu yangu nitakuwa nao pale kwenye mkutano wetu pale Buguruni. Na nimeshamwambia na mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama aendelee kuhakikisha ile agizo nilolitoa la nyumba kwa nyumba, wenye viti wa mitaa wawafahamu wananchi wao, ni la muhimu sana. Changamoto yetu kubwa tulionao sisi wa Tanzania ni kwamba tukishapata madhara ndio tunaanza kulalamika, lakini tuna uwezo wa kujilinda sisi wenyewe. Hawa tunaowasema hawa wanaofanya matukio sio kwamba wametoka mbinguni, tuko nao hapa na wako kwenye mitaa yetu, wengine ni wapangaji wetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni wajomba zetu. Kwa ili tuweze kuondokana na hii adha, na niendelee tu kutoa wito, wenye viti wetu wa mitaa watusaidie kuwajua wananchi wao. Utawajua wageni wanaokuja, utawajua wauza madawa ya kulevya, na kuwajua na shughuli zao inakusaidia zaidi kujua namna gani ya kukabiliana nao. Na inawezekana pale katika wale wafanyabiashara, yule bwana huyo miongoni mwao labda ni watu wenye vibanda vyake.
Ni kweli.
Yaani kwamba unamwona mtu anauza chipsi kumbe ni mwajiriwa wa sasa jamaa akiwa anafanya mambo yake unafikiri atakuja kupiga kelele pale? Na anahangaika na maisha yake tu. Sasa inawezekana wao ni miongoni mwa wao watu, lakini tumekubaliana tunautafuta ule mtandao wote, tuone hatua stahiki za kuchukua kwa mujibu wa sheria, lakini pia tuhakikisha kwamba jambo hili halijirudii tena. Lakini mwisho, mimi kama ndugu yako najua ulikuwa unapambana kutafuta maisha, mimi niko pamoja na wewe kabisa.
Sana.
Tutatafuta madaktari tuwaulize hatua gani tunaweza tukazichukua zikakusaidia wewe kuweza kupona, na ikiwezekana, kama sio kwa sababu leo tunategemea kumpata makamu wa rais na kesho tutakuwa na rais mmoja wa kutoka DRC Congo.
Nashukuru sana.
Sasa ninafanyaga na kimbia kimbia, lakini nikitoka hapa naenda kutafuta madaktari wa CCBRT na wataalamu wa macho watuambie hatua gani tunaweza tukachukua ili angalau ndugu yetu urejee kwenye maisha yako ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo, kwa sababu haya yaliyotokea sasa hivi ni mbinu za shetani tu kukwamisha na kukatisha tamaa.
Lakini pia nimekuja angalau na hela kidogo 500,000 ikusaidie kwa ajili ya hivi mambo mawili matatu, wakati tunajipanga kuona huduma gani njema ya kukusaidia kupata macho kama itawezekana, uweze kurejeshewa macho yako na Mungu akupe uhai, kwa sababu mishipa inafanya kazi.
Nakushukuru sana.
Basi tuone namna gani ya kuweza kupambana. Lakini hili jingine amini nitalifanyia kazi na Kamishna Sirro yupo, tutapambana ili tuweze kuona mtandao huu unakwendaje. Na tumepanga, kuna matukio yanatokea baadhi ya maeneo, lakini tumepanga tufanye operation ya kudumu. Wakati mwingine hawa kuna polisi waaminifu, lakini wakati mwingine kuna polisi wengine sio waaminifu.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Ni kweli, ni kweli.
Sasa unakuta unamtaarifu, kumbe yule yule naye yuko kwenye mtandao.
Ni kweli.
Anabaki kutegea tegea tu, nalifanyia kazi jambo lako. Sasa kama hivyo tayari ameshachukulia picha ya kwamba amekamatwa, amegombania mwanamke, wakati mtu una jambo lako tofauti kabisa.
Ni kweli.
Kwa nini uamue kama Waswahili wanasema kwamba unakijaji kitabu kwa kusoma tu cover? Ndugu yangu, hii ni pole yangu bwana.
Asante, nakushukuru sana mheshimiwa.
Lakini macho tunayafanyia kazi. Hawa watu hawa wanahangaika sana, watu wa Clouds. Nitahakikisha ninawasiliana nao, na tukitoka hapa namtafuta daktari bingwa wa macho, alafu tutaona namna ya kuwasiliana na wewe ili uende pale wakacheki tena.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine hawa watu wakiombwa na watu fulani wanaweza kuchangamka zaidi.
Ukafanya kweli
Kwa hiyo hilo niachie jukumu, tutafanyia kazi mpaka watuambie kwamba haiwezekani.
kabisa.
Lakini naamini kama Mungu aishivyo na wewe ni mfanyakazi huko unajitafutia maisha yako, itawezekana. Na tutafurahi sana siku moja urudi pale
Sawa, nashukuru sana.
Mm.
upambane na maisha, kwa sababu hilo ndio azima ya rais wetu na kila mmoja angetamani, na ndio mapenzi ya Mungu kwamba kila mtu afanye kazi.
Mm. Kazi.
Sasa kama mtu anafanya kazi anapata majanga haya, naamini Mungu atakuwa mwema tu. Wacha tulishughulikie hili la macho, lakini mwisho wa siku tutafanikiwa naamini.
Nakushukuru sana.